Rais wa Marekani Donald Trump ameendeleza kampeni yake ya kutaka kuondoa haki ya kikatiba kwa watoto wanaozaliwa Marekani na wazazi wasio raia wa Marekani kupata uraia, huku maelfu ya wahamiaji wakikaribia mpaka wa Marekani na Mexico. Akizungumza kwenye mkutano wa kampeni katika jimbo la Florida kabla ya uchaguzi wa katikati ya muhula utakaofanyika wiki ijayo, Trump amejaribu kutafuta uungwaji mkono kuondoa haki ya uraia kwa watoto wanaozaliwa Marekani kwa wazazi kutoka nchi zingine, akisema kwamba watoto hao wanakuwa mzigo mkubwa kwa Marekani unaogharimu mabilioni ya dola kila mwaka, kwani baadhi yao wanazaliwa muda mfupi tu baada ya wazazi wao kuingia Marekani. Na mwanadiplomasia wa muda mrefu nchini Norway, Geir Pedersen, ameteuliwa kuwa mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Syria. Pedersen ni mjumbe wa nne kuteuliwa na Umoja wa Mataifa kusaidia katika juhudi za kutafuta amani nchini Syria kufuatia vita ambavyo vimedumu kwa muda wa miaka 7 sasa. Anachukua nafasi yake Staffan de Mistura mwenye uraia wa Italia na Sweden, ambaye ameomba hivi karibuni kuacha kazi ya upatanishi nchini Syria, akisema kwamba amefanya hivyo kwa sababu za kibinafsi. Anayeshutumiwa kuua waumini 11 na kuwajeruhi wengine 6 akiwemo afisa wa polisi katika sinagogi kwa kuwapiga risasi mjini Pittsburgh, jimbo la Pennsylvania, amefunguliwa mashtaka ya uhalifu wa bunduki na chuki. Maafisa wanasema kwamba Robert Bowers mwenye umri wa miaka 46, mkazi wa Pittsburgh, aliingia kwenye sinagogi siku ya Jumamosi akipaza sauti kwamba Wayahudi wote lazima wafe kabla ya kuwapiga risasi na kuua 11 kati ya waumini waliokuwa wakisali. Shambulizi hilo linatajwa kuwa mojawapo ya mashambulizi mabaya zaidi dhidi ya Wayahudi katika historia ya Marekani. Na China imetaja kuwa mkandamizaji mkubwa wa raia wake wanaotumia huduma za internet na mitandao ya kijamii kwa mwaka wa tatu mfululizo, huku Iceland na Estonia zikiwa ndizo nchi zenye uhuru mkubwa wa matumizi ya mtandao wa kijamii kote duniani. Hii ni kulingana na ripoti ya hivi punde ya shirika la kuchunguza uhuru wa habari Freedom House Organization. Russia imetajwa kwenye ripoti hiyo kama mfaidi mkubwa wa kueneza habari za uongo kwa masilahi ya kisiasa ndani na nje ya nchi. Kulingana na ripoti hiyo, maafisa wa serikali mbalimbali duniani wanawashutumu watu wanaotumia internet na mitandao ya kijamii kwa kueneza habari za uongo na kutumia shutuma hizo kama kisingizio cha kufunga mitandao ya kijamii. Maafisa pia wanadukua taarifa za watumiaji wa mitandao bila idhini, hatua ambayo watafiti wanataja kuwa hatari kwa mfumo wa demokrasia na uhuru wa kujieleza. Na mwana mfalme wa Uingereza Charles na mke wake Camilla wamehudhuria sherehe za kurejea kwa nchi ya Gambia kwenye muungano wa nchi za madola baada ya aliyekuwa kiongozi wa nchi hiyo Yahya Jammeh kwenda uhamishoni. Rais wa Gambia Adama Barrow aliyeshinda uchaguzi mkuu wa mwaka jana uliotaja kukidhi viwango vya demokrasia amewaandalia wageni wake kutoka ufalme wa Uingereza sherehe ya makaribisho mjini Banjul. Charles na Camilla watatembelea baraza la utafiti wa tiba ya afya lenye ushirikiano na shule ya usafi ya London ambalo linafanya utafiti kuhusu tiba malaria, ugonjwa hatari sana Afrika Magharibi.